BK TV.
Yeah. Yes. Toleka. Hey, hey. Hey, hey. LPS. Go. Yes. Bilolo, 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 bilolo. Satan azalaka petit joueur. Toleka.
BK TV.
Nzuri.
Uko vizuri? Umependeza?
Asante.
Okay, unaitwa nani?
Naitwa Kiza
Kiza. Kiza, unaimba kwenye kwaya gani?
Bajibambani.
Maji Mwambani. Maji Mwambani, mshawahi kutoa albamu ngapi za kwaya?
Hatujawahi kutoa albamu, mara hii ndio ya kwanza.
Hii ndio ya kwanza. Yaani ndio mara ya kwanza mnatoa albamu na ndio mnafanya uzinduzi leo.
Ndiyo.
Kwa hiyo mnahitaji watu waje wengi sana.
Sana tu.
Umemwalika nani?
Nimemwalika mama, ndugu zangu na kaka zangu na dada zangu pamoja na wajomba na washangazi na wengine
Hakuna mwingine umealika tofauti na hao?
na marafiki zangu.
Yule rafiki yako wa kiume ambaye umemwalika ni nani?
Kiukweli sijaalika rafiki yangu wa kiume.
Lakini unaye?
Ninaye.
Anaitwa nani?
Rafiki yangu wa kiume anaitwa Omari.
Anaitwa Omari. I say. Da. Wewe unasoma?
Ndiyo.
Huyo rafiki yako wa kiume ni rafiki gani? Hebu tuelezee kwanza tuelewe vizuri.
Ni rafiki wa kawaida tu.
Ni wa kawaida eh? Okay. Hujampa mwaliko kwa nini?
Mwaliko huwa anatoka mara kwa mara, mara anasafiri wala simuoni, ndio hivyo tu.
Waga anatoka mara kwa mara, anasafiri, anaenda wapi huko? Wewe ni nani katika hii kwaya?
Mimi ni mwimbaji.
Unaimba lakini vizuri kabisa.
Ndiyo. Sana.
Hey, hey. Hebu tuambie sasa, uzinduzi kwako umejiandaaje kwa ajili ya uzinduzi? Na Omari alikupa zawadi gani kwa ajili ya uzinduzi?
Omari alinipa zawadi kubwa sana, ni kuniombea Mungu ili tuperform vizuri tu.
Aisee, kuomba Mungu tu ndo zawadi aliyotoa Omari. Hiyo zawadi wachungaji ndio wametoa, hiyo ya kuomba na kuwafungia vifungo ili uzinduzi uweze kupita salama. Omari atakuwa ametoa zawadi nyingine, hebu tuambie.
Omari anajitolea
Aitoa nini?
Omari hajanitolea ingine zawadi tofauti na kuniombea pamoja wakichangana na viongozi wangu wa kwaya kama vile wachungaji wameniombea na pia amechangia naye kuniombea Omari.
Okay, basi poa. Nataka utuimbie kidogo basi kuhusiana na utuimbie kidogo ili watazamaji wetu waweze kuona kitu gani ambacho unakwenda kuimba kwa sasa hivi. Nataka utuimbie kwanza kidogo tuone siku ya uzinduzi itakuwaje.
Subiri niimbe.
Basi jipange kwanza au tukupe na maji. Au utakunywa maji?
Jina la Yesu ngao yangu, jina la Yesu msaada wangu, jina la Yesu wokovu wangu, wakati wa shida zangu nalita jina hilo.
Hehe. Aisee, ni hatari. Huo uzinduzi naona na mimi nitakuja kwa sababu mnavyoimba bana vinanifurahisha sana. Okay? Unamwambieje yule ambaye ulimpa kadi lakini hajatoa hela? Unamwambieje yule mtu?
Ile mpakadi na kama kabla hajatoa hela
Sio kabla, yani ulimpa kadi, sawa? Lakini hadi leo mchango ule hajatoa, unamwambia kitu gani?
namwambia aendelee kunipa aje na
Unamwambieje?
namwambia endelee kutafuta ili apate kuingia katika perform ya uzinduzi.
Okay. Kwani siku hiyo mtu akija na hela anaingia?
Maana yeye ruhusiwi, maana chakula kitakuwa kishakuwa kwa wale waliochanga hela zao na wameshawapigia budget. Ili yule pale kwenye mlango anaweza kaingia ili aweze akakula.
Mnatarajia kuwa na waliko wangapi?
Walikwa ni wengi.
Kama wangapi?
767.
Hii kanisa yenu watu 700 wataingia kweli?
Wanaingia tena wanatosha na sehemu nyingine inabaki.
Hebu tuambie kwanza uzinduzi unafanyika wapi?
Uzinduzi unafanyikia hapa hapa kanisani, kanisa hili hili jengo liko hapa
Kwa wapi? Sehemu gani?
Diwani.
D1. Sawa, sehemu gani? Yaani kuna mtu labda ametuona anataka aje kwenye uzinduzi, kuna mtu labda ameona anataka support uzinduzi wenu, sawa, lakini labda aishi hata hapa, anaishi sehemu nyingine na anataka wasapoti, unaweza ukamwambia kitu gani? Au unaweza ukatuambia anwani ya pale mnapopatikana ni wapi?
Zaidi sana sisi tunapatikana hapa hapa Nyarugusu Diwani,
D1, wapi? Hapo kutakuwa uzinduzi ni wapi kwanza?
hapa
Pale kwa kutakuwa uzinduzi.
katikati ya D1 na E1.
E1 na D1. Okay. Sawa, hapo ndo kuna kanisa ambao kutakuwa uzinduzi. Pana Youth Center hapo. Pembeni na Youth Center. Okay, poa. Kwa yule mwingine labda kuna mtu mwingine labda anahitaji labda wasaidie, labda hatopata muda wa kuja, unamwambia kitu gani naye?
Ule mwenye atapata muda wa kuja anaweza kamwalika hata mtu, nenda kaniingilia nafasi yangu ili apate kunisapoti.
Okay. Okay, sawa. Kwa hiyo unaweza kaongea nini cha mwisho sasa unaambia watu wote wanaokutazama sasa hivi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Kiza, naishi kijiji cha Q2 9/23. Ninawaalika ndugu zangu, marafiki na jamaa, kaka zangu, shangazi zangu na wajomba zangu pia. Karibuni nyote, mnakaribishwa. Kuna chakula cha wingi.
BK TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena, amena.
Habari ya uzima.
Ni njema kabisa.
Okay, naomba ujitambulishe na utuambie wewe ni nani.
Mimi naitwa Oredi Makongo Kuani, kama kiongozi mwimbaji wa kwaya ya Maji Mwambani.
Mwambani, sijui limetoka wapi yani.
Ile jina la Maji Mwambani lipo kwenye Biblia, lakini ipo tofauti tofauti, maana lilitolewa na mzee mmoja ambaye alianzisha hili kundi, anaitwa mzee Michel, akatoa jina la Maji Mwambani. Kwa ufafanuzi kabisa, maji ni Yesu Kristo ambaye anajitambulisha kwamba yeye ni maji ya uzima. Pia mwamba ndiye Yesu Kristo ambaye anajitambulisha kwamba yeye ndiye mwamba imara.
Kwa nini mlifikiria na mkaona kwamba mwezi wa 4 ndio mwezi mzuri wa nyewe kufanya uzinduzi wenu?
Tumefikiria hivi kutokana na jina la album ambayo tumelifikiria kuliweka kwenye nini? Kwenye nyimbo zetu ambazo tumezirekodi, inaitwa Sitosahau Siku ya Wokovu Wangu. Tukaona ni vema sana kwa sababu albamu inaendana na kipindi cha nini? Cha Pasaka. Kwa hiyo tuandae uzinduzi wetu kwenye kipindi cha Pasaka.
Kwa uzinduzi huu mnauandaa kipindi cha Pasaka kwa sababu ya title ambayo inabeba uzinduzi huu.
Kabisa kabisa.
Okay. Inakuwaje, labda ni changamoto zipi unazipata wewe ukiwa labda una direct labda unawafundisha waimbaji wenzako, labda wewe kama kiongozi wa kwaya?
Changamoto zipo kabisa na zinajitokeza kwa wingi sana kutokana na waimbaji, kila mmoja na akili yake. Kwa kumuelekeza, na pia hii kundi ni kundi ya watoto. Ni kwaya ya msingi, licha kwamba kuna wengine wameshainukia, lakini kwaya ya msingi. Kuwaelekeza wote watu ili wakuelewe ni kazi ngumu sana. Kwa maana kuna watoto pengine hawatoelewa, wengine watapuuzia, na pia waimbaji wengi sana wapo kwenye viwango. Sasa kuwapanga wote, kila mtu ana nia na madhumuni ya kukaa kwenye nini, kwenye mstari wa kwanza. Sasa anajikuta wengi hawatokizi vigezo.
Kiongozi, basi naomba utuambie maandalizi ya uzinduzi sasa yakoje kwa upande wako, uzinduzi umekaaje?
Uzinduzi kama kwa maandalizi kabisa yapo fresh sana, yapo sawa, na tumeandaa mambo mazuri sana kwa watakaokuja kutuangalia, wasife moyo. Maji Mwambani ipo kwa ajili yao na wanaifahamu vizuri kwamba hatuwezi tukawaangusha. Maandalizi ni mazuri, densi zipo kwa wingi sana, pia nyimbo ni tamu kabisa, wote watafarijika.
Wamesema kiingilio 10,000 kwa 5,000. Na wewe unasemaje, labda kuna ya kuongeza au ni hiyo hiyo ndio kiingilio?
Hicho hapo ndo kiingilio, lakini ningewasihi watazamaji wetu watakapoingia humu ndani wasikose kabisa kutolea chochote kile kwa ajili ya kufanikisha kazi hii. Maana tuna
Hebu niambie kwanza gharama ya wimbo huu umegharimu shilingi ngapi?
wimbo huu mmoja tu.
Albamu nzima hii
Albamu nzima imegharimu milioni 9.
milioni 9 ya Kitanzania. Bwana, hizo hela zimetoka wapi?
Hela hizo ni pamoja na nguvu zetu pia na wadhamini waliweza kutudhamini kwa ajili ya kufanikisha nini kazi ya recording.
Okay, kwa hiyo siku hiyo ya uzinduzi mnatarajia hizo hela ziweze kurudi?
Ya, Mungu ni mwema na pia tunamwamini Mungu atatenda miujiza, hela hiyo itarudi pia na faida.
Kumbe siku ya uzinduzi itakuwa ni hatari na mimi nitakuwepo kwenye uzinduzi siku hiyo.
Yaani natamani sana wewe usikose kununua nini flash.
Mimi nitamwambia bosi anunue.
Maana bosi wako akishanunua, yani yeye aweza kashuka chini ya milioni 1.
Kwa hiyo mimi nitamwakilisha sasa siku hiyo.
Ya, natamani iwe hivyo. Ya.
Sasa labda tu kwa kumalizia kwa haraka haraka, labda nataka utuambie neno la mwisho la kwako ambalo unaweza kuambia watazamaji.
Nawasihi sana watazamaji wetu kwamba yapo mengi sana tunawaandalia kwa ajili yao na hatuwezi tukawaangusha. Majuma Mwambani imejipanga vizuri, wote watakaokuja naamini watarizika. Kila mmoja atasema kwamba hela yangu imeenda kabisa na mimi nimenufaika. Kwa hiyo yapo mengi mazuri tunawaandalia kwa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye Pasaka, na sisi pia tumewaandalia albamu nzuri ya nyimbo.
BK TV.